Moja ya mchezo ambao unatazama zaidi kwa siku ya hii leo ni pamoja na mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mechi hii kwa upande wa klabu ya Yanga wapo ugenini wakiwa wanakaribishwa na Mamelodi Sundowns, ambapo kwenye mchezo wa awali kwa upande wa klabu ya Yanga walitoa suluhu wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao wanahitaji ushindi wa aina yoyote ama waweze kupata sare ya mabao ambayo itakwenda kuwavusha kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Lakini kwa upande wa klabu ya Mamelodi Sundowns wao wahitaji sare ya mabao, bali wanahitaji sare ya bila bila. Ikitokea hivyo, ya maana kwamba watakwenda moja kwa moja kwenye mikwaju ya penalty. Lakini pia kwa upande wa Mamelodi wao wanahitaji ushindi wa aina yoyote ili waweze kuvuka moja kwa moja kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Na mimi tayari hapa ninacho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini kabla hatujakwenda kutazama hapa moja kwa moja kwenye upande wa kikosi cha Dar es Salaam Africans, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga hapa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utaanza majira saa 3 kamili za usiku. Kwa upande wa golini yupo golikipa Djigui Diarra. Kwa upande wa golikipa Djigui Diarra tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu pia kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya golikipa ambaye amekuwa na uhodari wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Dickson Job. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu kwenye eneo la kulia anacheza vizuri, anacheza kwa utulivu zaidi. Yeye maeneo yote ya kwenye eneo la ulinzi ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto yupo Joso Malisa Mutambala. Kwa upande wa Joso Malisa Mutambala tunafahamu ni moja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Ni moja mchezaji ambaye ni muhimu, ni moja mchezaji ambaye tayari ameonyesha kwamba yeye ndiye mchezaji ambaye anastahili kuendelea kuwepo ndani ya kikosi hicho, yani kwenye eneo la kikosi cha kwanza. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la mabeki ya pembeni, mabeki wa katikati, yupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu vile ambavyo amekuwa mara zote. Ni moja ya beki ambaye amekuwa ni mtulivu zaidi pale ambapo anapata nafasi ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikiachana na upande huo kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia yupo Ibrahim Bacca. Kwa upande wa Ibrahim Bacca tunafahamu ubora wake, tunafahamu utulivu wake, tunafahamu kwa upande hata kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi anamhitaji Ibrahim Bacca kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la ulinzi yupo Khalid Aucho. Baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita, hali yake imeonekana kuwa shwari zaidi kwa mujibu wa Mwalimu Miguel Gamondi. Hivyo ameona ni mchezaji sahihi kuweza kutumika kwenye mchezo wa hii leo, na hivyo anatazama kwamba atakuwa na msaada zaidi kwenye eneo la katikati. Hivyo kwa upande wa Khalid Aucho moja kwa moja ataonekana kwenye eneo hilo akiwa anahusika kwenye eneo hilo. Nikiachana na Khalid Aucho, mchezaji mwingine ambaye atakuwa akisaidiana naye kwenye eneo hilo ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu pia utulivu wake kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo kwa upande wa Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho watasimama kwenye eneo hilo kulinda zaidi na kuendelea kuwaweka Yanga kwenye sehemu salama kwenye eneo la katikati. Lakini pia kwenye eneo la juu yupo Stephane Aziz Ki. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni mtulivu zaidi kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo ni mchezaji ambaye ataanza moja kwa moja kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Kwa upande wa Max Nzengeli tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye alikuwa ni msumbufu kwenye mchezo uliopita. Hivyo hata kwenye upande wa walinzi wa upande wa Mamelodi Sundowns, mchezaji ambaye watamtazama zaidi atakuwa ni Max Nzengeli kulingana na kile ambacho aliweza kukionyesha kwenye mchezo uliopita. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia kushoto Atatokea Kennedy Musonda. Kwa upande wa Kennedy Musonda tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na speed, lakini pia naye alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walisumbua ngome ya Mamelodi Sundowns. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameona asifanye mabadiliko pia kwenye eneo hilo. Lakini pia Clement Mzize moja kwa moja, licha ya ufanisi kuwa mdogo kwenye mchezo uliopita ambao ulicheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameona haina haja ya kuweza kumweka bench, na hivyo moja kwa moja anamwanzisha kunako kikosi cha kwanza. Kwa upande wa Clement Mzize huenda pia siku ya hii leo akaenda kuwaonyesha wanayanga kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kuwepo ndani ya kikosi cha kwanza. Hivyo ndicho kitu ambacho tunakisubiri, ya maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mechi ya hapo baadaye majira saa 3 kamili za usiku huko Afrika ya Kusini. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho unawatazama Yanga wakienda kutoboa mbele ya Mamelodi Sundowns au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.